Hii ni taarifa kwa umma kutokea chama cha ACT Wazalendo ambapo chama hicho kimewatangazia wanachama, waandishi wa habari na wananchi, umeelewa vizuri, na wapenda demokrasia, umeelewa vizuri, kuhusiana na kesi ya ACT ya mgombea wao ndugu Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Tume ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa hii hapa ni taarifa kwa umma ambayo imeandikwa na ACT Wazalendo kupitia Shangwe Ayo, naibu katibu mkuu wa idara ya habari, uenezi na uhusiano wa umma. So nitakusomea hapa, inasema: taarifa kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kinapenda kuwatangazia wanachama, waandishi wa habari na wananchi wapenda haki na demokrasia kwamba kesi ya ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Tume ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kesi namba 21692 ya mwaka 2025 katika Mahakama Kuu Dodoma, imepangwa kuendelea siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 2025. Kesi ya kikatiba iliyofunguliwa kwa hati ya dharura tarehe 27 mwezi wa 8 2025 na kupangwa kusikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu, Jaji Evaristo Longopa, Jaji John Kionza na Jaji Abdi Kagomba. Inakuja mahakamani kwa mara ya pili kwa ajili ya amri muhimu, necessary orders. Kesi hii iliyofunguliwa na bodi ya wadhamini wa ACT Wazalendo na mgombea urais wa ACT Wazalendo ndugu Luhaga Joelson Mpina, miongoni mwa mambo mengine, inapinga maamuzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kumwengua ndugu Luhaga Joelson Mpina katika kinyang'anyiro cha urais, ikisisitiza kwamba maamuzi hayo ya tume ni batili na kuwa yamefanyika kinyume cha katiba na sheria. Siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 9 2025, kesi itaendelea kusikilizwa kwa njia ya mtandao na chama kitawakaribisha wanachama na wadau wote wa haki na demokrasia kuhudhuria kesi hii muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Tunapenda kuwafahamisha kwamba punde baada ya kupatiwa linki ya kuhudhuria na kushiriki kesi hii kwa njia ya mtandao, chama kitatuma kwa umma linki hiyo kwa ajili ya wadau wote waweze kuhudhuria, kushuhudia na kuwa sehemu ya mapambano ya haki na demokrasia. Tunasisitiza kwamba hatutachoka na hatupaswi kuchoka katika mapambano ya kuikomboa nchi yetu. Hila na hujuma za serikali na vyombo vyake vya dola dhidi ya wapenda haki nchi hazitaturudisha nyuma. Tutaendelea kupambana na tutashinda. Imetolewa na Shangwe Hayo, naibu katibu wa idara ya habari, uenezi na uhusiano wa umma, Septemba 2, 2025. Kwa hiyo ndo hivyo. Hii ni taarifa ya ACT Wazalendo kwamba siku ya kesho kesi ya Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Tume ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaunguruma. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.